Ni lugha ya
Taifa.
Haya basi, leo tutaangazia usafiri. Mada yetu ya leo ni usafiri. Wewe ushawahi safiri?
Ndio.
Ukaenda wapi? Ulisafiri ukaenda wapi? Kama mimi nilisafiri nikaenda Nairobi. Na ulisafiri ukaenda wapi? Ken, ulisafiri ukaenda wapi? Tuambie, ulisafiri ukaenda wapi? Mombasa. Ya, nani mwingine alisafiri?
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Juma? Matu. Ehe, na Matoli ukaenda wapi? Kithyoko. Nani mwingine alisafiri? Nairobi. Haya, basi tutasafiri pamoja twende mahali pengine. Sawa sawa. Ulipokuwa unasafiri ulitumia chombo gani cha usafiri? Niambie vyombo vya usafiri unajua? Helena? Basi.
Teacher.
Ehe. Ukasafiri na nini, Sam? Ndege.
Teacher, teacher, teacher.
Ukaenda wapi na ndege?
Mwalimu, mwalimu.
Aha. Baisikeli.
Mwalimu.
Nawe?
Pikipiki.
Pikipiki. Nini ingine ulisafiri nayo? Pikipiki pia. Hata mimi nilisafiri na pikipiki nikaja huku shuleni. Gani nyingine ushaijua ambayo inatumika katika usafiri? Ambayo hujaitumia? Kama mimi sijatumia ndege. Nini ingine wewe hujatumia? Ehe. Hujatumia baisikeli kusafiri? Ehe. Matatu. Gani ingine?
Baiskeli.
Baisikeli na pia meli. Wewe ushaisafiria na meli? Eh? Meli inatumika katika usafiri wa majini. Sawa sawa? Inasafiria kwa maji. Na baisikeli kwa ardhi. Alafu baisikeli inaenda aje? Hebu endesha baisikeli. Endesha baisikeli. Baisikeli inaendeshwa hivyo, si ndio?
Ndio.
Je, pikipiki? Tutaendesha aje pikipiki? Na basi? Na basi? Ushaona dereva anaendesha basi?
Ndio.
Na lori? Pia lori itaendeshwa kama basi. Si ndio? Pia matatu, si ndio? Ehe. Naweka gia hapo, si ndio? Ehe. Gani ingine? Na ndege, ndege itapitia hapa angani aje? Ikienda mbio. Sawa sawa? Haya basi. Sasa tutaangazia matumizi ya hii na hizi. Matumizi ya hii na Hii inatumika katika umoja.
hizi.
Hii inatumika katika Tunapotaja umoja.
umoja.
Na hizi itakuwa katika Wingi.
wingi.
Vizuri sana. Ambapo tunasema wingi. Sawa?
Ndio.
Tusome sentensi ndiposa tuelewe zaidi matumizi ya hii na hizi. Sentensi yetu ya kwanza ni baiskeli hii ni ya mtoto.
Baiskeli hii ni ya mtoto.
Katika umoja, sawa?
Ndio.
Na katika wingi itakuwa
Baiskeli hizi ni za watoto.
Tena?
Baiskeli hizi ni za watoto.
Vizuri. Haya, sentensi ya pili, reli hii ni nzuri. Kwamba
Reli hii ni nzuri.
Katika wingi, reli hizi ni nzuri.
Reli hizi ni nzuri.
Tena?
Reli hizi ni nzuri.
Reli. Reli.
Reli.
Reli. Sawa sawa?
Ndio.
Ya tatu, meli hii ni kubwa.
Meli hii ni kubwa.
Katika wingi,
Meli hizi ni kubwa.
Meli hizi ni Sawa sawa?
kubwa. Ndio.
Sentensi ya nne, pikipiki hii imeharibika.
Pikipiki hii imeharibika.
Pikipiki hizi zimeharibika.
Pikipiki hizi zimeharibika.
Kwa hivyo tunapoendelea kusoma sentensi, unafaa kuelewa hii inatumika katika umoja na hizi inatumika katika wingi. Sawa sawa?
Ndio.
Hii inatumika katika umoja, sentensi ikiwa katika umoja, na hizi katika
wingi.
Wingi. Tumeelewana hapo?
Ndio.
Wacha nione kama unaelewa. Andika vifungu hivi kwa wingi. Andika sentensi hizi katika Hii. Nani atainua mkono aniambie wingi wa safari hii?
Teacher, mwalimu, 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 mwalimu.
Vizuri. Safari Safari Hizi.
hizi. hizi. Mwalimu.
Ambapo, ngoja, ambapo kuna hii itabadilika na kuwa Hizi.
hizi.
Sawa sawa?
Ndio.
Ndege hii.
Teacher.
Katika wingi, Masolo?
Mwalimu. Ndege hizi.
Vizuri. Ndege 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 hizi.
hizi. hizi.
Ndege hizi.
Mwalimu.
Sawa sawa?
Mwalimu, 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 mwalimu.
Matatu hii. Choma.
Matatu hizi.
Matatu hizi. Matatu Matatu hizi.
hizi.
Hii inabadilika na kuwa hizi katika wingi. Baiskeli hii.
Baiskeli hizi.
Baiskeli hizi. Baiskeli Baiskeli hizi.
hizi.
Wakumbusha tu tena, hii inatumika katika umoja, hizi inatumika tunapoandika katika wingi. Tuko pamoja?
Ndio.
Natumai mmeelewa. Mmeelewa?
Ndio.
Jipigieni makofi. Haya basi, nitawapa zoezi ndiposa nielewe kwa kweli mmejua. Mmejua tulichokuwa tunakisoma, si ndio?
Ndio.
Nani atapata yote? Vizuri sana. Tutakomea hapo kwa sasa. Mtaandika sentensi hizi katika madaftari yenu, halafu nami nitawaandikia zoezi ya kujibidiisha zaidi. Tutaendelea kipindi kijacho. Kwa heri.